Crazy Rocket now available on PMBet.
Shabani bwana, leo hongereni kwanza kwa mchezo mzuri, lakini poleni, pengine labda haikuwa matarajio ya Simba katika mchezo wake kirafiki dhidi ya Al Hilal kutoa sare ya goli 1-1. Ilikuwa ni mchezo wa namna gani na mmejionaje?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wameonyesha tulichokuwa tunakihitaji. Lile neno la kwanza ndio sahihi kwetu, hongera, kwa sababu ukisema poleni swala la kufungwa na ndo unagundua makosa. Ukiwa unashinda tu kwa mipango mipango, nadhani makosa hakuna. Nadhani kocha wetu tumeona kitu alichoonyesha, kaonyesha kwamba Simba ni klabu ya mpira. Wakati Kayoko anampa red card yule mchezaji Hilali, kocha wetu alionyeshwa hakutoridhika na ile, kwa sababu kuna kitu alikuwa anakihitaji. Alihitaji timu yake icheze na wale jamaa wacheze ili aone makosa yako wapi. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Si tumepata goli moja kikosi chetu cha kwanza ambacho kilianza, lakini kikosi cha pili wachezaji ambao walikuwa ambao hawajacheza wamecheza. Tunashukuru Mungu ametetea, tumefanya kosa moja, wameweza kurudisha goli lao. Lakini niwaambie wana Simba, timu yetu ina wachezaji wote bora, tusikate tamaa ili kwa friend mechi, lakini tumefurahi kwa 100%.
Mchezo wa kirafiki, lakini ulikuwa unaangazia michezo ya kimataifa dhidi ya Al Ahli Tripoli mwezi huu wa 9 tarehe 13. Pengine labda unaleta matumaini gani katika kuhakikisha mnavuka hatua ya awali kuingia hatua ya makundi?
Matumaini yetu makubwa, na ndio maana mwalimu wetu nadhani kipindi cha kwanza itengeneza kikosi chake ambacho kitapambania kuhakikisha tunafanikiwa kuingia katika hatua ya makundi katika kombe la shirikisho. Na kikosi kile tumeona kazi iliyofanyika. Wamecheza mpira mzuri, wametengeneza nafasi nyingi. Mwisho wa siku tumekuja kuscore goal moja safi, lakini mpira vile umeonekana. Half time tumekuja kubadilisha. Kwa hiyo kwa upande wetu mashabiki tumelizika kwa sababu tumeona timu yetu kila mchezaji anaingia uwanjani kuna kitu anakionyesha. Kwa hiyo kwetu hiyo haina doubt. Sasa hivi kilichobaki ni kujipanga dhidi ya Al Ahli Tripoli, mechi ya Libya, then watakapokuja Benjamin Mkapa tuweze kufanikisha tuingie hatua ya makundi.
Wachezaji wote tuseme bado mnawaangalia, lakini leo tumeweza kumuona Leonel Ateba ambaye mlikuwa na shauku naye kweli kweli kumuona. Amefunga leo mchezo wa leo. Kasi yake, uwezo wake, kiwango chake mnakizungumziaje?
Yuko vizuri, mechi yake ya kwanza nadhani hakuonyesha ugeni kutokana na uwezo na kipaji alichokuwa nacho. Kacheza vizuri, kafanya vizuri na tumemuona katengenezewa nafasi. Nafasi moja kaenda kafunga, nafasi nyingine nadhani mabeki kwa sababu wenyewe Al Hilal Omdurman na wenyewe wako vizuri, wameenda wamezuia. Lakini ni striker ambaye tunajua hata kuna kitu atatupa. Kwa sababu kama mechi ya kwanza anakuja kuscore goal sehemu ngumu, nadhani hata mechi zitakazofuatia atakapozoeana na wenzia anaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hatuna doubt na Ateba, na Ateba yuko vizuri na tutamsupport.
Shukrani.
Nashukuru sana.